Sasa chama cha wanasheria wanawake nchini FIDA sasa linasema kuwa kujiuzulu kwa aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Alliance Peter Ayiro hakumaanishi kuwa ameepuka mkono mrefu wa sheria. Peter Ayiro alijiuzulu majuzi ni baada ya kuandamwa na tuhuma za kuwadhulumu wanafunzi shuleni humo. Tuhuma hizo zilisababisha wanafunzi wa zamani wa shule hiyo kuandamana nje ya lango kuu la taasisi hiyo, anavyoarifu Victor Ngaruiya.
Shutuma kali dhidi ya aliyekuwa mwalimu wa shule ya upili ya wasichana Alliance Peter Ayiro zimeendelea kuibua hisia mseto kati ya wengi.
Does not mean that a criminal charge goes down or goes away. It simply means that he has stepped away from the school, perhaps maybe due to pressure from outside or mostly due to maybe from the school itself. The institutional leadership could have asked him to step down, or he at a personal level could have chosen to step down.
Mwanasheria mwandamizi katika shirika hilo Dennis Otieno amesema kujiuzulu kwa Ayiro hakumaanishi kwamba mashtaka ya jinai dhidi yake yamefutwa. Licha ya kuondoka kwake shuleni, Ayiro bado ni mwajiriwa wa tume ya huduma kwa walimu TSC, na hivyo tume ina wajibu wa kufanya uchunguzi wa kina dhidi yake.
He's still a member of the TSC. He is not a teacher anymore at Alliance, but he is still a member of TSC. So TSC still has an obligation to continue its investigations against him.
Aidha, amesema kuwa manusura wa visa hivyo wanaweza kuanza mchakato wa kisheria kwa kuripoti katika kituo cha polisi na kutoa ushahidi wao ili kuruhusu uchunguzi kuendelea.
And we are offering our deepest pole to any survivor out there. And we continue to reiterate that we will stand firmly behind them to ensure that justice is not only done, but also seen to be done.
Iwapo uchunguzi utabaini kwamba walimu wengine walifahamu kuhusu madai hayo, nao pia wanafaa kufunguliwa mashtaka kwa kosa la kula njama ya kutenda uhalifu. Aidha, Otieno amekiri kuwa baadhi ya mashahidi wamehofia kujitokeza hadharani kutokana na unyanyapaa. Kauli ya FIDA inakuja wakati shinikizo linaongezeka kwa mamlaka husika kuhakikisha ukweli unafichuliwa. Victor Ngaruiya, NTV.